Na sisi tumeona tumepata fursa hii ya kutembelea Arusha, basi tukaona ni lazima tuje hapa tuungane na nyie, at least mwelewe kwamba kuna kaka zao, baba zao ambao wanawakumbuka katika wakati wao wote wa mahitaji.
Kwa kituo hiki cha Arusha tuna takriban watoto 150 ambao tuko nao, wengine lakini wako shuleni, wengine wako shule za boarding. Lakini tangu kituo kianzishwa watoto wengine pia wamekuwa wakubwa, kwa hiyo wako vyuo mbalimbali. Tuna watoto wako nje ya nchi, South Africa, wengine wako Ghana, USA, China, wengine pia wako Ujerumani katika masomo yao ya juu. Kwa hiyo ni kituo ambacho kimekuwa kwa kiwango kikubwa, kilianza kwa hapa Arusha tulianza mwaka 2000. Kwa hiyo unaweza kuona ni watoto wangapi wamepita hapa kwa capacity ya watoto 150 mpaka tunapoongea sasa hivi. Kwa hiyo ni watoto wengi. Lakini pia kama nilivyosema, tuna watoto ambao tunawahudumia kwenye jamii huko waliko, wenye mahitaji huko waliko, ambao ni watoto takriban 1000 katika jamii yenye uhitaji. Kwa niaba ya jamii nzima ya SOS Arusha, kwanza nichukue nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa TFF Tanzania kwa kuendeleza soka hili, lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa Coastal Union pamoja na wachezaji wa Coastal Union pamoja na mashabiki wa Coastal Union kutufikiria na kututambua. Tuna vituo kwa Arusha, tuna vituo zaidi ya 88 vinavyolea hivi. Kwa hiyo kwetu ni bahati kubwa kutembelewa na ugeni mkubwa namna hii. Kwa kwetu kwenye dini wanasema kutoa si utajiri ila ni moyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na kwa niaba ya uongozi wa Arusha tunaendelea kuwaombea. Mungu awabariki sana pale mlipotoa, muendelee kupata na mafanikio.
Tumefika hapa kwenye kituo cha watoto wenye mazingira magumu hapa Ngaramtoni, kituo kinaitwa Sosi. Tumekuja kuleta msaada kidogo wa vitu, tumeleta unga, tumeleta mchele, tumeleta sukari, tumeleta mafuta, tumeleta sabuni pamoja na biskuti na vitu vingine vidogo vidogo vya watoto na juisi. Na lengo la kufanya hivyo ni katika kuwasaidia wenzetu na kuonyesha kama tunajali, kwa sababu hatuwezi jua katika watoto ambao wako hapa ambao wanaishi katika mazingira magumu, kesho na kesho kutwa unaweza ukashangaa akawa mchezaji wa Coastal Union au wa timu nyingine. Kwa hiyo tumekuja kuwatia moyo watoto pamoja na walezi wao ili kusudi waendelee na kazi hii ya kuwasaidia watoto vizuri.
Asante, asante.